Nabi atoa msimamo kwa Doumbia. Mashabiki wa Yanga anataka kumuona beki wao mpya Mamadou Doumbia akikiwasha dhidi ya TP Mazembe. Kocha Nasreddine Nabi amelijibu hilo kupitia chombo kimoja cha habari nchini na kueleza kuwa sio kila mchezaji anayesajiliwa na timu hiyo ataanza kucheza kwa haraka, ambapo Doumbia anaendelea kupikwa taratibu kujua falsafa za timu hiyo. Kocha Nabi alisema beki huyo ana ubora wake, lakini changamoto pekee kubwa anayopambana nayo ni kuzoea kwanza falsafa za timu hiyo kuendana na mabeki wenzake wanaocheza. Na nukuu alichokizungumza: "Nimeona watu wanaongelea sana kuhusu Mamadou Doumbia. Sio kila mchezaji akiletwa basi ataanza kucheza kwa haraka. Huyu ni beki wa kati. Hili ni eneo ambalo unahitaji utulivu kumuingiza mtu mpya, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, tunafanya kazi kubwa sana ya kumfanya Doumbia azoe falsafa ya soka letu. Wakati wake ukifika atacheza tu, akifanikiwa kucheza kama tunavyotaka. Tuna Joyce Lomalisa Mutambala, nadhani watu wanaona bado kuna wakati tunamchezesha na kuna wakati anaweza asicheze, lakini alipofika naye alisubiri kwanza, na kuna wakati utafika Lomalisa atacheza sana. Huyu sio mshambuliaji ambaye anaweza kuja na ukampa nafasi haraka. Hizi ni nafasi rahisi ambazo mchezaji anaweza kuja asubuhi na jioni ukaona uwezo wake na kukawa kuna uwezekano wa kumpa nafasi ya kucheza hata dakika 20, alisema Nabi. Nabi alisema hata hivyo Doumbia anaendelea kuimarika kwa kushika baadhi ya mambo na uwepo wa mechi kubwa za karibu pia umechangia kumchelewesha kuonekana ndani ya kikosi cha kwanza. Na nukuu alichokizungumza, huwezi kumchukua Mamadou kuanza dhidi ya TP Mazembe kisa tumepoteza dhidi ya US Monastir. Itakuwa umesababisha presha kubwa endapo akija kufanya kosa dogo, ndio maana tulianza kumpa nafasi taratibu, alisema Nasreddine Nabi. Tangu atue Yanga, Doumbia amecheza dakika 45 pekee za mechi ya mashindano alipoingia kipindi cha pili, wakati Yanga ikifunga Rhino ya Tabora kwa mabao 7-0 kwenye mchezo wa kombe la Azam la shirikisho uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.